Tunatarajia kufanya maadhimisho ya siku ya watu wenye ualbino duniani tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2015. Ni tukio ambalo huwa linatokea kila mwaka kwa ajili ya kuelimisha jamii juu ya wenzetu wenye ualbino na wengi wanaita wenye ulemavu wa ngozi. Na kazi hii inafanywa chini ya mamlaka ya serikali kwa sababu ustawi wa jamii ni sehemu ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Na kikubwa swala hili linaenda kulingana na sheria ya watu wenye ulemavu, sheria namba 9 mwaka 2010. Lakini pia inakwenda sambamba na kuhimiza swala la watu wenye ualbino wana haki ya kuishi kama watu wengine, na serikali imeendelea kuwahudumia watu wenye ulemavu wa ngozi, yani wenye ualbino wanaotunzwa katika makazi maalum hapa nchini.
Tuko katika programu ya kutetea haki zetu sisi kama watoto. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali ijaribu kuangalia hili kundi pamoja na wanajamii iweze kulipa kipaumbele ili kundi la watoto wenye mahitaji maalum au watu wenye mahitaji maalum, na ione thamani ya hawa watu katika jamii, kwamba na wenyewe ni sehemu ya jamii na wanafaa katika jamii zetu. Ninaiomba serikali ituwezeshe kupata vifaa katika mashule yetu, kwani imekuwa ni changamoto nyingi sana kwa sisi watoto wenye mahitaji maalum. Pia iangalie katika hili kundi la watoto wenye ualbino huko vijijini na kanda za ziwa, kwani imekuwa ni tishio kwa wazazi, hawahitaji watoto wao kuwapeleka shuleni kwa kuhofia watakatwa viungo vyao. Wazazi wengi wameona kwamba watoto wao wakiwapeleka huko mashuleni wanaweza wakapata janga lolote lile.
Kutokana na tatizo hili lilivyo, ukijaribu kuangalia maeneo mengine duniani, mauaji haya ya watu wenye ualbino yameshamiri na tangu 2006 yalivyoanza kujitokeza kwa kasi nchini mwetu, dunia imeona ni vizuri kwa ajili ya kusaidia kuweka elimu vizuri, kuimarisha elimu kwa wananchi. Basi vizuri maadhimisho haya yafanyike Tanzania ikiwa ni sehemu ya kuweka msukumo, sababu sisi ndio tumeathirika sana, hususan kanda ya Ziwa. Kwa takwimu tulizo nazo, mauaji mengi yanatokea kule kanda ya Ziwa, na yote ni kutokana na imani potofu.
Kwa hiyo niwaombe wanajamii na kokote walipo, wazazi hata wa wale watoto wenye ulemavu, waendelee kuwawezesha na kuwasaidia na kuwapenda hawa watoto wenye ulemavu, ili ya kwamba tuwe na jamii ya wote.
Pia naiomba jamii iwapende watu wenye ulemavu wa albino, kwani na wenyewe ni watu kama watu wengine, wanahitaji kuishi. Mfano kule kwetu Mpanda, mama amekatwa mkono, ameachisha mtoto wake bado mdogo. Hiyo yote tunaongeza umaskini katika nchi yetu ya Tanzania. Na ni namna gani ongezeko la watu kuwa tegemezi katika jamii zao. Mama watu alikuwa anajishughulisha kilimo, hasa saizi hana mkono. Pia ni mama mwenye familia ya watoto watatu. Haya, hao watoto watatu atawalisheje?
Wakati tunaadhimisha siku ya watu wenye ualbino duniani, tunao wajibu wa kutafakari kila mmoja wetu kwa nafasi alionayo kuhusu swala zima la haki ambazo wenzetu wanazostahili kuwa nazo kama Watanzania wengine. Aidha, siku hii tuitumie katika kutafakari haki ambazo watu wenye ualbino wanastahili na kuweka mipango maalum kabisa ya maksudi katika kuwezesha kupata haki hizo ambazo wanastahili kuwa nazo. Na watu wenye ualbino ni raia na wananchi wa Tanzania ambao wanahitaji kushiriki katika kuleta maendeleo katika jamii, na napenda kuchukua fursa hii kukumbusha jamii kuwa ndani ya jamii tunao watu wenye ualbino. Hawa ni binadamu, wanahitaji kupendwa, kuheshimiwa na kupata hifadhi yao kutoka kwa jamii. Hawa ni sehemu ya jamii. Tuachane na dhana potofu, tuwasaidie pale wanapohitaji kulindwa na kupewa msaada wa aina yoyote ile.